Karibu katika Nguvu ya Maono Media, na kama ni mgeni katika chaneli hii, naomba bonyeza kitufe chekundu, yani subscribe. Itatokea alama ya kengele, ibonyeze na utakuwa wa kwanza kupata mafundisho kutoka kwa mtumishi wa Mungu Raphael Alex Salimenya. Na Mungu wa mbinguni akubariki.
Karibu katika somo letu la leo, maombi_ya_kutoka_kwenye_njia_za_mauti. maombi_ya_kutoka_kwenye_njia_za_mauti. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa 25, imeandikwa, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Iko njia, nitarudia tena, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Watu wengi Mungu amewaita, yamkini Mungu amekuita kuwa nabii, kuwa mtume, kuwa mwinjilisti, kuwa mwalimu ama mchungaji. Lakini kuna njia unaweza ukaiona ni sahihi mbele yako, ukaiona ni sahihi kwenye huduma yako, ukaiona ni sahihi kwenye biashara yako, ukaiona ni sahihi kwenye elimu yako, ukaiona ni sahihi kwenye ndoa yako, lakini baadaye ukajikuta unaingia kwenye mauti. Watu wengi huduma zao zimekuwa kwenye mauti pasipo wao kutambua. Watu wengi biashara zao, ndoa zao, hatima zao zimekuwa kwenye njia za mauti pasipo wao kutambua, kwa sababu ya kuamua kuifuata njia zao. Kwa hiyo kuna njia unaweza kuiona kwako ukaiona ni sahihi, mwingine anakuambia njia hii lazima mimi nifanikiwe, lakini kwa Mungu hiyo njia sio sahihi. Lakini kwa macho mtu anaona akiangalia anasema, ndio maana Mungu anasema iko njia ionekanayo ni sahihi machoni pa mtu. Kuna njia nyingine umeingia, kumbe ni njia za mauti, kwa sababu zilionekana ni sahihi kwako. Wengine mmekuwa mkiishi kwenye maisha ya majuto, wengine mmekuwa mkiishi kwenye maisha ya kuumia, kwa sababu kuna njia mlizifuata mkaziona njia hii ni sahihi kwangu, lakini baadaye ile njia ikakupeleka mautini. Leo katika haya maombi yatakusaidia kutoka kwenye hizo njia za mauti katika jina la Yesu. Utatoka kwenye hiyo njia ya mauti, iwe ni biashara yako, iwe ni huduma yako, iwe ni maisha yako yaliyokaa kwenye mauti, leo tunayatoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo zipo njia ambazo unaweza ukaziona kwako ni sahihi. Zipo njia unaweza kuziona kwenye biashara yako ni sahihi. Zipo njia unaweza kuiona kwenye huduma yako ni sahihi. Wengine kwenye huduma mkaamua mkaziona njia fulani ni sahihi, kupitia njia hii mimi nitafika mbali, lakini hiyo njia machoni pa Mungu ikawa sio sahihi. Watu wengi wameacha njia ya Mungu wakafuata njia zao. Watu wengi wameacha njia ya Mungu wakafuata matakwa yao. Watu wengi wameacha njia za Mungu wakafuata njia zao, wakaona njia zao ni bora kuliko njia ya Mungu, lakini wakajikuta wameingia kwenye mauti pasipo wao kutambua. Ashukuriwe Mungu kwa kutujuza somo hili, kwa kutujuza maarifa haya. Tutakwenda kutoka kwenye njia za mauti. Tutakwenda kuomba rehema. Popote pale unaponifuatilia kwa njia ya YouTube, unakwenda kuomba rehema kwa ajili yako. Tunakwenda kuomba kusimama mbele za Mungu. Tunataka tukatoke kwenye njia za mauti, tukatoe huduma zetu kwenye njia za mauti. Iwe wewe ni mwinjilisti, iwe wewe ni nabii au mtume, iwe wewe ni mchungaji au mwalimu, kuna njia unakuta umeifuata pasipo wewe kutambua, ukajikuta umeingia kwenye njia ya mauti. Lakini ashukuriwe Mungu kwa siku ya leo tunakwenda kutoka kwenye njia za mauti katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ninasema asante kwa ajili ya mtu huyu anayetufuatilia, kwa ajili ya watu hawa wote nasema asante katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, nasogea mbele zako mfalme wa falme, ninasogea mbele zako katika jina la Yesu. Tunaomba rehema kwa ajili ya watu wote, ninaomba rehema kwa ajili ya watumishi wako wote, ninaomba rehema kwa ajili ya manabii, ninaomba rehema kwa ajili ya mitume, ninaomba rehema kwa ajili ya wainjilisti, wachungaji, walimu, ninaomba rehema katika jina la Yesu. Kuna njia ambazo wameziona ni sahihi machoni pao, wakajikuta wameingia kwenye mauti pasipo wao kutambua. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaomba rehema juu yao kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema juu yao kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema juu yao kwa damu ya Yesu. Wengine iwe ni biashara, wameamua kufuata njia wakajiona ni sahihi, lakini wamejikuta wameingia kwenye mauti, wamejikuta wameingia kwenye hasara. Bwana wa majeshi, leo ninaomba rehema, kwa maana imeandikwa na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyiza inenao mema kuliko ile Abili. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba rehema kwa damu Yesu, ninaomba rehema kwa damu Yesu. Ninatubu kwa ajili yao, ninatubu kwa ajili yao, ninatubu kwa ajili ya mtu huyu. Kuna njia akaiona ni sahihi machoni pake, lakini hiyo njia akajikuta ameingia kwenye mauti. Ninaomba rehema juu yake kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba rehema juu yake kwa damu Yesu, kwa maana imeandikwa na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inenao mema kuliko ile Abili. Ninaiachilia damu ya Yesu Kristo juu yake, ninaiachilia damu ya Yesu Kristo juu yake, ninaiachilia damu ya Yesu Kristo juu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Njia yote ambayo machoni petu inaonekana ni sahihi, lakini kwako inaonekana sio sahihi, hiyo njia natoka kwa damu ya mwana kondoo, ninatoka kwa damu Yesu, namtoa mtu huyu kwa damu Yesu. Njia yote ile aliyoingia akaiona machoni pake ni sahihi, lakini kumbe ni njia ya mauti, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamtoa kwa damu Yesu, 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 ninamtoa kwa damu Yesu. Wengine kwa kutokutii wakaingia kwenye njia ya mauti, wengine pasipokusikia neno lako wakaingia kwenye njia ya mauti, wengine kwa kulikataa neno lako wakaingia kwenye njia ya mauti. Lakini Bwana majeshi, ninasogea mbele zako, Mungu unayeishi, Mungu unayetawala, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba rehema juu yao, ninaomba rehema juu ya huduma zao, ninaomba rehema juu ya ndoa zao, ninaomba rehema kwa damu Yesu, ninaomba rehema kwa damu Yesu, ninaomba rehema kwa damu Yesu. Njia yote ile ambayo inaonekana ni sahihi machoni petu, lakini kumbe ni njia ya mauti, ninaikataa kuipita kwa damu Yesu, ninakataa kuipita njia hiyo kwa damu Yesu, ninaikataa hiyo njia kwa damu Yesu, naikataa hiyo njia kwa damu Yesu. Naikataa hiyo njia kwa damu Yesu. Njia yote ile, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kipawa, iwe ni kwenye huduma, inaonekana sahihi lakini kumbe sio sahihi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo njia ninaikataa kwa damu ya mwana kondoo. Ninatoka kwenye hiyo njia kwa damu Yesu, ninatoka kwenye hiyo njia kwa damu Yesu, ninatoka kwenye hiyo njia kwa damu Yesu. Ninamfungua mtu huyu kwa damu ya mwana kondoo, ninamtoa kwenye njia yote ile, ile njia ya mauti alikoingia pasipo yeye kutambua, ilionekana ni njia njema sana machoni pake, lakini kumbe ilikuwa ni njia ya mauti. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamtoa, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamtoa, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamtoa. Berabo shekesete paramama iramaseketeribo shekete payeramama iramasakatapa, namtoa kwa damu ya mwana kondoo, ninamtoa kwa damu Yesu, ninamtoa kwa damu Yesu, ninamtoa kwa damu Yesu, ninamtoa kwa damu Yesu, ninamtoa kwenye njia ya mauti, ninamleta kwenye njia ya uzima ambaye ni Yesu Kristo, ninamleta kwa Yesu Kristo ambaye ni njia ya kweli na uzima. Kwa mamlaka ya jina la Yesu naileta huduma yake, naleta maisha yake, ninamtoa kwenye njia ya mauti, ninamtoa kwenye njia ya mauti, huduma yake naitoa kwenye njia ya mauti, ndoa yake naitoa kwenye njia ya mauti, biashara yake naitoa kwenye njia ya mauti, ninamtoa kwenye njia ya mauti. Wengine akaona rafiki huyu ni sahihi, lakini kumbe yule rafiki alikuwa ni njia ya mauti, ninamtoa kwa damu Yesu. Akaona mawazo ya wanadamu ni sahihi, akaona mawazo aliyopita, akaona ni mawazo anayowaza ni sahihi, akaamua kuyafuata, lakini kumbe alikuwa ni mawazo ya mauti. Ninamtoa kwenye mawazo kwa jina la Yesu, ninamtoa kwa damu ya mwana kondoo, ninamtoa kwa damu ya Yesu, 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 na kutoa kwenye njia ya mauti, na kutoa kwenye njia ya mauti, ninakutoa kwenye njia ya mauti. Irabasekete ribo shekete poyama rimo sandarabo katapa, ninakutoa kwenye njia ya mauti, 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 ninakutoa kwenye njia ya mauti. Huduma yako naitoa kwenye njia ya mauti, ndoa yako naitoa kwenye njia ya mauti, biashara yako naitoa kwenye njia ya mauti, hatima yako naitoa kwenye njia ya mauti, katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo, ninaachilia damu ya mwana kondoo, ninaachilia damu ya mwana kondoo. Njia yote ile ambayo inaonekana machoni kwetu ni sahihi, lakini kumbe mwisho wake ni njia ya mauti, hiyo njia naikataa kwa jina la Yesu, naikataa kwa damu ya Yesu, ninaifunga kwa damu ya Yesu, ninaifunga kwa damu ya Yesu, kwa maana imeandikwa, tazama nimewapa ufunguo wa mamlaka, lolote mtakaolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Njia yote ambayo inaonekana ni sahihi, lakini mwisho wake ni mauti, ninaifunga kwa jina la Yesu, ninaifunga kwa jina la Yesu. Haina mamlaka juu ya maisha yangu, haina mamlaka juu ya mtu huyu, haina mamlaka kwa damu ya mwana kondoo. Njia yoyote ile inayoonekana ni sahihi kwenye kazi yake, inaonekana ni sahihi kwenye huduma yake, inaonekana ni sahihi machoni pake, hiyo njia kumbe ni mwisho wake ni njia ya mauti. Ninaifunga hiyo njia kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaifunga hiyo njia kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya mwana kondoo, ninaachilia damu ya mwana kondoo, ninaachilia damu ya mwana kondoo, ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Ewe njia ya mauti na kufunga, ewe njia ya mauti na kufunga, unaonekana ni sahihi machoni petu, lakini kumbe ni mwisho wako ni njia ya mauti. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na kufunga kwa damu ya Yesu, ninakufunga kwa damu ya Yesu. Unaonekana ni njia sahihi ya maarifa, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Ninakufunga kwa damu ya Yesu, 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 ninakufunga kwa damu ya Yesu. Ninaachilia moto wa Bwana, ninaachilia moto wa Bwana, ninaachilia moto wa Bwana, ninaachilia moto wa Bwana. Njia yote ile Njia yote ile inaonekana ni sahihi machoni petu, lakini kumbe ni njia ya mauti. Ninaifunga kwa jina la Yesu, ninaifunga kwenye huduma, ninaifunga kwenye hatima, haina mamlaka kwa jina la Yesu, ninaifunga kwa damu ya Yesu. Ninaamua kutembea kwenye njia ya Yesu Kristo ambaye ni njia ya kweli na uzima. Ninaamua kutembea kwa damu ya Yesu. Huduma yangu ninaamua kutembea kwa jina la Yesu kwenye njia ya kweli na uzima, katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaachilia damu ya mwana kondoo kwa ajili ya mtu huyu, ninamfunika katika jina la Yesu Kristo, ninamfunika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ewe Lucifer, hauna mamlaka juu yake, hauna mamlaka juu yake katika jina la Yesu. Popote pale unakofuatilia, ninaachilia damu ya mwana kondoo kwa mtu yeyote yule anayefuatilia maombi haya katika jina la Yesu. Ninamtoa kwenye kila njia ya mauti na kuzimu, ninamtoa katika jina la Yesu, ninamtoa kwa damu ya mwana kondoo, ninamtoa kwa damu ya Yesu, ninamtoa kwa damu ya Yesu, ninamtoa kwa damu ya Yesu. Huduma yake naitoa kwenye mauti, ndoa yake naitoa kwenye mauti, biashara yake naitoa kwenye mauti, hatima yake naitoa kwenye mauti, familia yake naitoa kwenye mauti, maisha yake naitoa kwenye mauti, elimu yake naitoa kwenye mauti katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya mwana kondoo, ninaiachilia damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Roho ya Bwana, nakushukuru kwa uweza wako, ninasema asante Jehova Yire katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.